Mwende, kuja kidogo.
Yes, ma'am. Wow.
Sasa kaa hapa kidogo, nataka kuongea na wewe. So Mwende, umesikia hiyo story juzi, huyo msichana mwenye alikuwa anafanya huyo mama, huyo neighbor wetu, huyo msichana venye alipigwa na huyo mama mpaka akapelekwa hadi kwa jela. I think umesikia hiyo story.
Eh, nimesikia.
Na ndio nashindanga nikikwambia Mwende, bwana ya mtu. Imagine huyo mama amepiga huyo msichana hivi vyote na hata nasikia huyo msichana sijui ako na mtoto ushago, amekuja hapa ameanza kunyemelea mdosi wake. Unaona venye ni tabia mbaya?
Mm.
Ehe, sasa unaona. Na imagine anampiga kwa sababu huyo msichana anachukua bwana yake. Anatembea na bwana yake. Mara nyingi nashindanga hapa nakuja na kuelezea Mwende, unaweza ona oh, nikwambia hata in case tu gavana akiweza kukwambia kitu unakuja unaniambia. Bwana ya mtu Mwende ni sumu.
Mm.
Wewe unafurahi venye msichana amepigwa hivyo?
Ai, hapana, siwezi furahia.
Ehe. Na wakati nakwambianga hapo unasema Mama Angel ako na kelele. Sina shindanga nikikwambia hapa.
Ai, lakini mimi sikwangi na gavana.
Eh, ukwangi na gavana?
Siwezi hata kubali.
Na amewahi kukutaka?
Ai, hapana Mama Angel.
Hajawahi kukutongoza hata?
Mimi ile bonda ng'onga nimeweka na respect, siwezi jaribu.
Hata wakati nyina nakuanga saa zingine maybe nimeenda akitoka kwa bafu nini nini, uko jikoni peke yako, hajawahi hata kukusongea?
Hakuna. Mm.
Eh. Na sasa ndio nilikuwa nataka kukwambia, ukichukua bwana ya mtu Mwende, utapigwa.
Mhm.
Kwanza hata huyo mama sasa amepiga huyo msichana na akampeleka jela. Mwingine hata atakuua. Mwingine hata atakunyonga. Mwingine atachukua kisu. Kuna wakati nilikuwa nasikia huko nyuma ati wao wamama wamechukua kisu, wakakata wembe, wanakatakata hata kwa uso. Imagine juu ya bwana wenyewe.
Kai.
Mbona tu usitafute bwana wako? Mimi saizi nitoke mbali na governor nifike na governor hapa alafu mchukue. Wewe unadhani mimi nasikia aje? Alafu unadhani nikilia hiyo machozi utabarikiwa? Huwezi barikiwa Mwende. Kwa hivyo usijaribu kuchukua bwana ya mtu, in fact usijaribu kuchukua governor. Sawa? Hiyo ni tabia mbaya mbaya na utalaaniwa maisha yako yote. Mwanamke kama analia tu machozi kwa ndoa yake na wewe unachukua bwana yako sasa anakuja na kununulia gifts, nguo smart smart na wewe unafurahia.
Mm. Mhm.
Mwende utalia, utaparara, utakonda. Una venye saizi uko hivi, utakonda kupita hapa.
Mm.
Usijaribu. Usijaribu hata afadhali sasa kama ni watu wengine wakina Kelly it is okay. But mtu tu bwana ni bwana ya mtu Mwende. Bwana ya mtu utakufa mama. Unasikia? Wewe tuna yule urembo yako, usijaribu kuwaste kwa bwana ya mtu. Bwana mtu atakuchezea na atakuacha hapo. Unasikia?
Mm.
Eh, hiyo ndo ni kitu, hiyo ndo advice nilikuwa nataka nikwambie leo.
Mm, sawa basi.
Eh.
Acha nikamalize.
Ukaange ukijua huku nje nikubali. Mimi nikikaa hapa naanza kulia machozi, nipige hapa magoti nilie. Mwende, atumechukua governor. Maisha yako kuisha. Utahangaika, utahangaika, utazunguka, utakonda, utaparara. Hey, hata sijui nikwambie nini. But I hope umenisikia.
Eh, nimekusikia.
Uko sawa?
Eh, niko sawa.
Haya. But in case unajua wanaume pia na songa hivi nikwambie. Wanaume naye sasa wanakuanga pia wabaya. Unajua gavana simuonangi vizuri. Unaweza toka tu siku moja alafu akuja kwambia oh, sijui nini nini hata anakupenda. Hiyo vitu yote ameshaniambia mimi. Usijaribu, akikwambia tu kitoto unakuja unaniambia sawa?
Sawa.
Haya. Amka ndio uendelee kufanya kazi yako. Wasichana. I hope amepata point yangu.